Mwaka wa pili wa mkakati huu. Hili ni chimbuko la wazo la Profesa Char ambaye alikuja na kumwona mkurugenzi wa Clouds Media Group. Basi ikawa ni partnership ambayo ni ilibidi tu tuikubali kwa sababu ilikuwa inaendana na mikakati yetu. Kwa hiyo tulifanya mwaka jana ambapo kulikuwa na vijana ma CEOs walipitia mafunzo na wakahitimu na wanaendelea na biashara zao. Na mwaka huu katika kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mkurugenzi wetu Bwana Joseph Kusaga, tulitoa nafasi kwa vijana wajasiriamali kama 55 ambao walikuwa wapate nafasi ya kupitia mafunzo haya awamu ya pili. Kikubwa ni kwamba hatukubahatika kupata 55, tumepata angalau 25. Kuna nafasi nafikiria kama 30 zingine kama watapatikana. Lakini tunachojivunia ni kwamba kuna mwamko mkubwa kwa vijana wa Kitanzania ambao wanataka kujifunza, ni wajasiriamali, wanasimamia biashara zao, lakini wanahitaji hicho kidogo tu, maarifa ya wale ambao tayari wameshapitia biashara. Kutakuwa na mafunzo ya lecturers, kutakuwa na mafunzo ya CEOs ambao tayari wapo kwenye biashara, kutakuwa na mafunzo ya case studies za biashara zingine za CEOs wengine kutoka nchi mbalimbali ambao wameshafanya hiki ambacho tunajaribu kufanya hapa. Na kikubwa ni sisi kama kituo ambacho kimejikita kwenye maisha ya vijana wa Kitanzania, tunajaribu kuwafungulia milango ya biashara vijana wa Kitanzania. Tayari tuna platform ambazo zinafungulia wanawake wa Kitanzania mianya ya biashara. Hapa nazungumzia Malkia wa Nguvu. Tunaongea na wasichana wadogo ambao ndio wamebalee kupitia Kipepeo. Tunaongea na watu ambao wanajikita kwenye mpira, vipaji vya mtaani kupitia Ndondo Cup. Tunaongea na wasanii wanaochipukia kupitia Super Nyota. Tunaongea na baadhi ya watu, yani watu wengi sana kwenye platform mbalimbali za Clouds. Kwa hiyo hii ni sehemu ya DNA yetu ya kuwafungulia dunia vijana wa Kitanzania. Pale ambapo namwezesha mjasiriamali wa Kitanzania kusimamia biashara zake, huyo huyo kijana anaweza kuajiri vijana wengine wengi, kwa sababu tayari tunajua kwenye soko letu kuna gap kati ya wale ambao wanapitia elimu rasmi na kuhitimu na uwezo wa soko kuwachukua wote ambao wamehitimu. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa ya watu ambao wanajikuta hawana ajira. Kwa hiyo hawa wajasiriamali vijana wakipewa taaluma, wakipewa maarifa, wakipewa mbinu, wakipewa utundu wa kufanya biashara katika kizazi hiki, basi watatusaidia katika kupanua wigo la ajira hapa nchini. Na ni kama nilivyogusia, ni mkakati endelevu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila mwaka utakavyokuwa unakuja, mahitaji yanavyobadilika na sisi tunabadilika kuendana na mahitaji ya soko. Wakati wa registration, mara nyingi ukiweka call to action ambayo ni hii ya watu watume CV, watume profile, unakuta watu wengi wanatuma, wanaomba kazi. Kwa hiyo sijui ni kwamba tatizo la ajira ni kubwa sana hadi pale ambapo unatoa nafasi za kufundisha bado mtu anatuma kuomba kazi. Kimoja kimekuwa hicho kwamba kile tunachoomba utume watu wanatuma tofauti. Kwa hiyo kufuata maelekezo imekuwa kama ni kitu kigumu. Alafu kingine pia ni nafasi. Nafasi zimekuwa ni chache. Wale wanao qualify ilibidi ni watu ambao tayari wanafanya biashara, wana company ambayo iko registered, imekuwa inafanya biashara, wana profile ya CEO, ili angalau tuanze kuwapa nafasi watu ambao tayari wameingia na miguu yote miwili kwenye ujasiriamali. Na sponsorship pia, kupata washirika wa kibiashara, japo wapo na tunashukuru kwa wale ambao wamejitokeza, lakini tunahisi kwa kuwa tatizo la ajira ni kubwa, kwa kuwa mwamko wa vijana kupata maarifa ni mkubwa, tunatarajia wadhamini wengi zaidi na tutawapata, inshallah tutawapata. Tunashukuru kwa wale ambao wamejitokeza, tuna imani wengi zaidi watajitokeza.